Kwenye mikutano hiyo wadau walishauri mambo yafuatayo. Mosi, taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kutoa elimu hiyo. Pili, taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kuwa waangalizi wa uandikishaji wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kazi ya kutazama namna zoezi linavyoendeshwa. Tatu, vyama vya siasa vilitoa maoni na ushauri wa kupatiwa muda wa kutosha kwa ajili ya kuwapata mawakala wa uandikishaji ili mawakala hao waweze kushiriki katika zoezi hili kikamilifu. Aidha, vyama vilishauri tume isogeze mbele muda wa kuanza kwa zoezi la uboreshaji ili kutoa fursa kwa wao kuhamasisha wananchi na wafuasi wao kujitokeza kushiriki zoezi hilo. Nne, wadau hao pia walishauri tume ijipe muda wa kutosha kutoa elimu ya mpiga kura kwa wadau na wananchi kabla ya kuanza kwa zoezi lenyewe ili wananchi wengi waweze kuelewa zoezi husika na hivyo kuwawezesha kujitokeza kwa wingi wakati zoezi litakapoanza. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia utamaduni wa ushirikishwaji wa wadau ambao tumekuwa tukiutekeleza katika shughuli za uboreshaji wa michakato ya uchaguzi, tume imezingatia maoni na ushauri wa wadau na kuamua kusogeza mbele zoezi hili.